Wagwan, confirm kama umesubscribe. Alafu leo mazee tuko na sponsor. Big up Sharon Emoja. Asante mazee for always watching Mtaani TV na pia kukuanga una support. Alafu wewe pia ukitaka kusupport, cheza na namba ya M-Pesa iko hapo kwa description na bado ndio hii hapa. Mazee kuna history imekuwa ina trend ya cyberbullying na ina trend sana kwa sababu ya Raila Odinga Junior. Kuna vile mazee unajua juu ya condition yake, kuna wasee wamekuwa wanafanya TikTok, wanafanya hizo challenges, kuna wasee wamekuwa wana make jokes about hiyo condition yake, na kwa hiyo condition yake sasa mazee kumekuwa na mixed reactions kibao. Ni mixed reactions kweli? Okay, hata sio mixed, naweza sema zote ziko side moja hizo reactions, ziko one sided. Watu wengi wana agree that ni kitu wrong, na hata kuna watu wanasema that wale watu wanafanya hizo challenges wanafaa kushikwa. In connection na hiyo story, kuna hii mambo ya Cybercrime Act, hii sheria mpya yenye Kasongo alisaini akasema ni aje sasa, kutoka saa hizi mkipiga story ya cyberbullying mtakuwa mnatiwa mbaroni. Wacha hata niiweke vile katiba inaiweka, yani ukisema kitu alafu msee I find detrimental, eh? Detrimental yani I find inaweza ikamuumiza, anaweza akakusue. Ukisema kitu enye ni matusi kwa mtu anaweza akakusue, na bado ukisema kitu enye inaweza fanya mtu afeel kucommit suicide bado anaweza akakusue. Na ndio ujue ni ngori. Jana Kasongo alikuja akasema anataka kuprotect internet users against terrorists, but hiyo story ya Kasongo tutakuja baadaye. Sasa turudi kwa hii story ya Rao. Mimi mwenyewe Raila Odinga Junior, sasa mimi mwenyewe ukiniuliza sioni any issue na whatever anafanyiwa, because mi ni mtu mwenye na believe cyberbullying sio kitu ina exist. Cyberbullying ndasema ina exist ukiitafuta, ndasema aje hivyo, sijui kama unanipata, because wale wase wana make jokes ni jokes. Huyu jamaa ni mgonjwa, alisema condition yake ni mgonjwa, nanipata? Yes, ni ugonjwa, but unajua noma moja na comedy, because hawa watu wanadu hivyo wana make jokes, na sasa kuna watu wanaichukulia kama ni kumock. Mi kama inatoka kama ni kumock haina ngori, but mimi naichukulia kama ni jokes, unanipata? Huyu jamaa alikuja akasema ako na condition yake. So mimi ikikwanga ni jokes watu wanapiga mazee, jokes ni jokes na haifai watu kujudge. Hata Obinna mwenyewe nimemuona akisema sasa kwa history ya bullying kuna a thin line between comedy na sasa jokes. Sasa unajua hivyo mazee, ndio vile comedy ya Kenya basi inamaanisha imededi, sababu utakuwa unakaa hivi unasema kitu kuhusu mtu anakimbia kotini kwa sababu ana feel ati umeongea mbaya. In real sense hakuna kitu umeongea mbaya. In fact, kwanza ukiniuliza, hawa watu wenye wanaweka hizi sheria ndio wale wenye hata wanafaa wakuwe na tuseme ni thick skin, hawafai hata kukuwa wanasikia kitu. We niambie, mtu mwenye anaiba do ya gava atasikiaje vibaya ukimwambia yeye ni umbwa? Because apparently saa hizi ukiambia mtu yeye ni umbwa atakupeleka aseme wakati ulimwambia yeye ni umbwa alisikia kujiua. Na mi si ati nasema hakuna watu wenye wana commit suicide, hiyo kitu iko, watu wana commit suicide, but hakuna vile mtu anaweza kuwa ana go by their normal day ati sasa mimi nimeamka kama saizi nafaa kwenda kurekodi Chizi Podcast na Rapture Scientist, big up mazee, alafu sasa nifungue comment section nipate Daudi Karago, big up, nipate leo Daudi Karago amekula moto na mimi ameniandikia hiyo kichwa yako kuna vile leo jemu inakaa bigi. Sasa mimi niache kwenda kwa Rapture nijue? Sijui kama una get. Cyberbullying itafanya aje mtu ajiue? Na sitaki kusound ignorant, najua country kama America pia ni watu wenye wameban cyberbullying, but cyberbullying ni kitu haiko. Unajua sasa cyberbullying unakuja unashikanisha na story za body shaming. Mliona day ingine Pastor Ben au Bishop Ben, before watu wa church yake wakuja hapo waniambie huyo ni Bishop Ben. Sasa time alikuwa Kiengei, mimi hata naongelea Kiengei. Okay, alikuwa tu Bishop bado, but yeye ni comedian wa get tunasema. Kuna time alikuja aka make jokes kuhusu Pritty Vishy, akasema Pritty Vishy ni kapumpum, na si uongo. Pritty Vishy si ndio maana kalienda kakadu hizo vitu zote because ye mwenyewe hakuwa comfortable na vile yeye alikuwa, otherwise angejikubali.
So inamaanisha mtu mwenye anasikia uchungu akiambiwa kitu ni mtu mwenye hajajikubali. Francis Gaitho unachekia mwenyewe alienda gym, hakuenda kotini. But unacheki Pritty Vishy yeye pia si ati alienda kotini, but hapa hivi court of public opinion ilishuka na Kiengei. Unanipata? Kama mse kama Francis Gaitho after kubody shame hizo vitu zote aski mbaya. Mtu kama Gachagua ukiangalia vile au kuanga body yake, kuna vile suti zake ziu mtoanga hapa hivi, especially area ya waist. Wase wa mchapianga hizi vitu, ananga mambo. Angalia mse Rao, hakuna mtu mwenye ashaibuliwa kuliko Rao. Wachana na Junior. Rao mwenyewe sasa. Rao mwenyewe ameambiwa hajatairiwa. Na wale watu wameambia Rao hajatairiwa, alikuja akapatana na wao, akawasalimia, awasani akina Moses Kuria. Na ndio ujue saa vile ni ngori, Moses Kuria time alikuanga UON, Rao alimuokoleanga. Sijui kuwa unanipata. So cyberbullying ni nini? Cyberbullying ni ufala. Cyberbullying hiyo ni msee anataka kujivictimize ati nabuliwa. Unabuliwa ni kuambiwa nini? Especially ndio nasema watu wenye wanapass hizi laws na wanazipass ndio wasikuwe able kukuwa called out, so that nikikuja hapa hivi niseme Sakaja ni umbwa, Sakaja anakimbia wapi? Kotini. Akikimbia kotini anaenda ananiseti. Unaona? So ama jamaa ni freedom of speech inafinywa, hakuna kitu ingine. Na tena mtu atakuja aseme kuna thin line between your freedom of speech na kuongea vibaya na hate speech. Mahali shida inakujia ni kama wewe ni msee mpoa, watu hawatakutusi. Kama wewe ni msee mpoa, watu hawatakutusi. Na tuseme mtu kama Raila Odinga Junior, tuseme hiyo condition yenye wase wanammock nayo hiyo, tuseme hata kama yeye ni msee mpoa na anajipata watu wakitusi, hata wakikutusi unafaa ile utumie tu advantage. Well, kitu mimi nasema ni kama uko kwa public space kama Raila Odinga, expect hizo vitu. Na Raila Odinga mwenyewe unajua hajakasirika Junior sasa. So sijui mbona watu mpaka unapata mtu ameingia mpaka kwa akili ya Raila Odinga Junior ati wa Raila Odinga Junior akiona hii and akimpaka unaona wengine comment section akihoi, imagine Raila Odinga Junior seeing this, how he is feeling. Hey, enyewe ama politicians mazee emotionally wanakwanga basi wametumaliza. Yani Raila Odinga Junior anatoanishwa. Na sasa unajua mahali ngori inatokelezea ni Mutahi Kahiga na hizo meno zake amekuwa anatoanishwa pia hii wiki. Sasa unashangaa nyinyi mnasema nini? Cyberbullying ni nini? Simwache ufala. Sababu on one end mnatoanisha Mutahi Kahiga, mnasema meno zake zinakaa hivi. On the other end, hii side ingine mnakuja mnasema Raila Odinga Junior sababu ya kuambiwa anakaa hivi ati kuna ngori. Ah? Bana, hakuna kitu kama cyberbullying. Sisi wa Kenya hizo ni vitu tumekuanga tunafanyanga. Hata kwa ground tu ukipatana na mtu ametoa meno hivi, wanajua huyu ni mkale. Kwa ground tu ushambuli. Na pengine mtu anaweza kuwa ametoa meno hivi, alipatanga ajali, alafu meno zikakuja mbele, we ushambuli, unaanza kumkumbusha mahali penye alikuanga. Unacheki. So ni nini hii tunakataa? Hii kitu inaitwa bullying because ni kitu tunafanya kwa ground daily. Daily. Mutahi Kahiga kuna siku alikuja akasema ati Wamasai hawavaangi ngodha. We niambie kama Masai hajaipita na wewe na shuka, ukauliza murio wako kama uko na yeye hapo, huyu jamaa anaweza kuwa na ngodha. Yaani ni vitu sisi husema daily. So cyberbullying ni nini? Ni nini hiyo? Like nashtuka sana nikiona mtu kama YY, na huyu ni comedian. YY ni comedian, unashangaa YY anasupportaje kitu yenye inaweza limit yeye mwenyewe kupiga mboka, because comedy ni kutoana rangi. Hata hizo jokes zenye YY anapiganga ni jokes great, but comedy ni kutoana rangi. YY mwenyewe utasikia ametoa mkoro wake rangi, akasema vile mkoro wake kama joke fulani hapo hivyo YY ashaimake ati uko hivyo majuu, mkoro akikuuliza kama unataka food ana minute, ukimwambia yes atakwambia leta sahani. Lakini YY alikuwa anasema mkoro wake anamwambia zile za Ningekuchafua. Anamuuliza wewe unataka chakula? Wewe anasema eh. Akisema eh, sasa ni Oliver akisema eh. So hiyo joke simshaielewa. So wewe mwenyewe anatoa na rangi kwa ground. Kwanza anatoa mkoro wake. So bullying haswa ni nini? Bullying ni nini? Juu hiyo ni kitu tunadu. Ile kitu yenye mimi sasa naweza kuwa na ngori nayo mzee ni ikifika sasa physical fight. Hiyo sasa ndio bullying. Kama tuseme ati mtu anaweza patana na Raila Odinga Junior tao, alafu juu mdomo yake iko kando aanze kumpiga. Imekataa. Ikifika kwa physical bullying hapo ndio inakuja inakuwa ni ngori. Lakini kama ni hii tu mambo ya online, ai mko na mambo mpaka mkoro mwingine. Sasa huyo mkoro hapa sasa ndio ngori yangu na yeye inakujia. Huyu mkoro mahali ngori yangu inakujia ni alikam kwa kamera na mtoi wake. But huyu mkoro kama angekuwa amekaa mtu kwa kamera akiwa solo, no problem, no problem, no problem. Jokes ni jokes. Sasa mmefanya mkoro asha make jokes, sasa tena akuja record video akiapologize. Huyu mkoro mnajua haamini hiyo apology yake, amekuja tu kurekodi ndio mwache kumpeleka teke. Nyinyi msha jam, mna jam, mna jam nini? Jokes ni jokes, jokes ni jokes. Na hivyo mazee ndio ma comedians, si hivyo ndio ma politicians wanatumalizanga, because for them wanachukulianga ka jokes, alafu sisi washenzi tuko serious. Sababu ama jamaa hizi vitu Mutahi Kahiga alisema juzi za ati oh Wasapere oh, yani yeye anabambika, alafu ikachukuliwa ati ni Wasapere wanasema, au wanazichukulia ka jokes. Na ndio maana unaona Gladys Wanga anakuja anaingia stage. Sasa ni stage, ni mahali sasa kwa macho yetu, anabonga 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 anabonga, anapiga jokes, anamaliza. Unaona Kasongo na yeye jana alikuwa kwa mazishi, akakuja akajifanya yeye sasa ni wa kutuliza. Si unajua yeye mazee ni wa na Kasongo niliona bado hii mwezi alikuwa amepatananga na Mutahi Kahiga ni last month, Sagana State Lodge, ni mwezi ama ni last month, Sagana State Lodge. But ma politicians for them hizi vitu ni jokes, pure pure jokes. But for sisi huku hivi mazee kwa ground tumejam. Mi nashangaa wewe ulijuaje vile Raila Odinga Junior ana feel cyberbullying ni nini haswa? Cyberbullying, kukuwa na sheria ya mtu ati akibuliwa, ukiwa kama mtu mwenye uko kwa place public, kila kitu yenye uko insecure about unafaa kukua, yani uko rada, unajijua yani. So si ati mtu amekwambia uko na kitambi alafu umeanza kusikia mbaya. Kama mi niko nayo nafaa kwenda gym, nitaenda masaa ingine, masaa yenye ndasikia tu siko sawa kukuwa nayo, but the moment niko nayo, ukiniambia niko nayo, siko. So mi ndaanzaje kukwambia unani body shame buda? We sijui kama unanipata. Mazee, muache mambo kusupport hiyo mambo ya law ya cybercrime ni ufala. Hiyo ni kulimit freedom yetu ya kukuwa tunabonga, sababu hapo inamaanisha ukisema anything about anyone anakula moto, akikula moto uko ndani, uanga ni very bad mazee.